Kubwa zaidi ni kukueleza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi. Na endelea kusalia nasi popote pale ambapo unaendelea kututazama. Langu jina ni Lulu Jaffa, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Karibu sana nikiendelea kukujuza zile taarifa nono zaidi na taarifa ambazo zimejaa ujazo mkubwa katika ulimwengu wa soka pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni mkataba wa Joash Onyango kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba unaelekea ukingoni. Tetesi zinasema hivi, Young African wanamuinda kwa hali na mali kumpata beki huyu kisiki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa na tetesi mbalimbali kuhusiana na mkataba wa Joash Onyango kumalizika, lakini pia kuonekana yeye kutokutamani au kutokuwish kuendelea kukaa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tetesi zinasema mabosi wa Simba wamekwisha kuanza kumnyemelea na kufanya mazungumzo na mawakala mbalimbali pamoja na management ambayo ina manage Joash Onyango kwa ajili ya kuweza kumpata mchezaji huyu ndani ya klabu ya Young Africa mara baada ya kumaliza au mara baada ya tamati ya mkataba wake dhidi ya Simba Sport Club. Lakini kumbuka kwamba huyu ni miongoni mwa mabeki bora chuma kweli kweli kwenye ligi yetu kuu hii ya Tanzania. Tunaweza kusema ni top defender katika ligi yetu hii pendwa kabisa. Simba wapo tayari kumwacha elekee katika klabu ya Young Africa au watakuwa na mazungumzo naye kwa ajili ya kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mpaka sasa inaonekana dalili ni kwamba Simba hawajafanya mazungumzo yoyote na Joash Onyango kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni tetesi ambazo tumezipata za ndani kabisa kuhusiana na mchezaji huyu. Huenda msimu ujao wa ligi tukamwona ndani ya klabu ya Young Africa, sio tena ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo Joash Onyango anatamatika katika usajili wake, lakini pia mkataba wake unaenda kuishia ukingoni. Kikubwa zaidi ni kukujuza yale yote ambayo natarajia kukujuza. Hizo ndizo ambazo tetesi za usajili barani Afrika zinazoendelea, ukilinganisha ligi inaelekea kutamatika mpaka sasa. Young Africa wako kileleni, vinara wa ligi ukifuatiwa na Simba Sport Club, huku Simba siku ya Jumapili wakikutana na klabu ya Orlando Pirates katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua ya kwanza ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, yaani CAF. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha.